Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Naam, Isa Benson Mwakilembe. Wanakuita mwalimu wa neno la Mungu. Kwema?
Kwema, kwani ko wewe ndo umewaambia ndugu zako waweke vikwazo kisa tu Vladimir Putin na Kim Jong Un wamekutana, si ndio bwana?
Sasa wale wakikutana, nilikuwa naongea ndugu yangu Mwinyi kutoka Pemba hapa. Unajua Pemba kule Mwakilembe kuna ndugu zetu kule Pemba.
Sawa.
Kule Pemba wako marafiki zetu wengi ambao watufuatilia, ambao wanatafuta maarifa na taarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
Ndio.
Sasa wale wanapokutana wanakuwa hawakutani hivi hivi. Kwanza sio watu wakutana ovyo ovyo.
Okay.
Yaani hawawezi kukaa vikao kama wachawi. Hilo lazima ulifahamu kwamba watu wanapokutana inakuwa ni nadra sana. Mwakilembe unalipata?
Nakusikia vizuri.
Kim Jong Un baada ya kuingia madarakani 2011 alikaa miaka 6 pasipo kutoka kwenye nchi yake, pasipo kwenda popote pale, hata kwenye nchi jirani ya kukanyaga, miaka 6. Miaka 6 hiyo anajenga nchi yake.
Kim Jong Un huyo.
Kim Jong Un ni mtata huyu. Huyu mzee wa kutetemesha Kim Jong Un anajenga nchi yake. Okay, sawa. Sasa amekuja kusafiri 2017 18.
Aha.
Nadhani alienda Vietnam kule.
Yeah.
Hanoi kule kuonana na Trump.
Ndio.
Na baadaye akaja akaelekea huko nadhani ni Beijing kuonana na Trump. Sasa sio watu wa kusafiri safiri ovyo. Sababu wale ni watu muhimu katika hii dunia, ni muhimu katika dunia, ni muhimu zaidi kwa mataifa yao, sio watu wa kusafiri safiri ovyo. Sio kama unanielewa hapo.
Nimekupata vizuri.
Anasafiri safiri ovyo
Ukiona?
kiongozi wako yani.
Aha.
Sio kiongozi. Ukiona kiongozi wako anasafiri safiri ovyo, safari ni nyingi mno, weka pale alama ya kuuliza. Weka alama ya kuuliza alafu acha. Au kama una majibu Mwakilembe usiniambie mimi, mwambie jirani yako.
Haya.
Sasa wanapokutana sasa kwa mara inakuwa ni historical event. Yaani watu wanakaa chini wanaandika kwamba, yaani wataalamu wanaandika pawa, kuna watu wanakaa chini wanaandika ile tukio kwa sababu ni matukio makubwa, ni matukio muhimu na ni matukio nadra sana kwa viongozi wakubwa kama wale kukutana. Kwa mtu anaandika chini pale, tarehe fulani tarehe fulani, Kim Jong Un aliingia nchini Urusi kupitia treni lake, ile treni ambalo alipitishi risasi na kundi la watu 100 kutoka Korea Kaskazini mpaka nchini Urusi kwenda kuonana na Vladimir Putin kujadili mambo muhimu kadha wa kadha, kiuchumi, kijeshi, kijamii na vitu vingine. Na wanapokutana hawa watu huwa wanasaini mikataba mikubwa. Kwa Mwakilembe Kim Jong Un unaambia yeye ndege
Na nitaka kuuliza hilo, kwa nini ametumia treni badala ya kutumia ndege kama viongozi wengine?
Usalama ni mkubwa zaidi kwenye treni
Okay.
kuliko kwenye ndege. Kwenye ndege usalama ni mdogo sana.
Okay.
Wewe umesahau kilichomtokea ndugu yetu mzee wetu Prigozhin.
Prigozhin. Nimekumbuka.
Ndege hizi ni za kipuuzi sana. Kwa viongozi ni hatari sana. Sana sana katika mataifa ambayo yanawindwa.
Okay.
Mataifa ambayo yanawindwa sana ni mambo ya ndege ndege huwa haipendezi. Hata Vladimir Putin mwenyewe sio kama labda anaogopa kusafiri, sio haogopi kusafiri. Ila ni watu ambao wana majukumu mengi ndani ya nchi.
Sawa sawa.
Sasa wewe kama huwezi kuwa una majukumu mengi unasafirisha vitu ovyo ovyo. Wauni ni wengi dunia. Na pia vile vile hata mzee wake mwenyewe Kim Jong Un alikuwa hapendi sana kusafiri kwenye ndege.
Hata mzee wake, kwa sababu kubwa ni usalama. Kwa walipendelea zaidi kutumia treni.
Okay.
Na hayo matreni ni ile treni la familia. Ile treni anatumia Kim Jong Un peke yake.
Kwa sio
Na limeundwa maalumu kwa ajili ya familia ya Kim Jong Un.
Okay.
Na ni treni ambayo halipitishi risasi.
Aha.
Na pia vile vile huwezi kulisoma na kwenye rada ya kirahisi rahisi mpaka watangaze wao wenyewe, huwezi kulisoma. Kuna kipindi alipanda akapotea, dunia ikumuona, mna aliyemuona. Taarifa zikaibuka amekufa, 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 amekufa.
Ndio.
Kumbe jamaa ameenda kijiji katika mji unaitwa Wonsan, katika kijiji alichokulia, alikozaliwa huko ndiko alikokuwa ameenda kupumzika kule. Kumbe ndiko kule ambako familia yake inaendaga miaka na miaka. Lakini pia alienda kuzindua viwanda vya mbolea. Akapotea wiki mbili, huko amekufa, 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 amekufa. Ndio tukaandika ile makala ya kwamba wa magharibi wamemuua Kim Jong Un.
Jong Un.
Unaikumbuka ile makala ile?
Ndio.
Kwamba magharibi wamemuua Kim. Sasa Mwakilembe, baada ya hapo ni kwamba pia vile vile ile familia wanaotumia treni wana ugonjwa wa moyo.
Okay.
Familia ambayo ina ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa kurithi.
Oh.
Kwenye familia ya Kim Jong Un ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa kurithi.
Okay.
Kwa usalama zaidi kwenye kulingana na ushauri wa wataalamu wanapenda kutumia zaidi kutumia nini? Kutumia train kuliko usafiri wote.
Train.
Kwa hiyo anaweza kaenda China, akaenda Urusi. Zaidi hapo ataenda wapi tena?
Hakuna.
Zaidi hapo anaenda wapi tena? Au aende Vietnam.
Hawezi.
Zaidi hapo anaenda wapi tena? Yaani mataifa yale ya jirani yale ambao ana uhusiano nayo ndio anaweza kaenda. Yale ambao ana uhusiano nayo vizuri ndio anaweza kaenda. Ndugu yangu Sabet na Mwakilembe. Huyo ni Kim Jong Un, mzee wa mpekeche mpekeche. Yaani mzee wa kutetemesha, huyu sio wa mpekeche mpekeche. Huyu ni mzee wa kutetemesha. Aliingia madarakani 900 ngapi? 2011 Mwakilembe, kwa kukumbusha watu, baada ya kifo cha baba yake aliyekufa kwa ugonjwa wa moyo.
Yeah.
Maana Kim Jong Un mwenyewe pia anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Babu yao alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Kwa ugonjwa wa moyo umekuwa ukiandama hiyo familia. Mwasisi ugonjwa wa moyo, babu yake Kim Jong Un ni ugonjwa wa moyo, baba yake ugonjwa wa moyo, yeye mwenyewe ana ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo maisha yao wanakuwa wataratibu mno, wataratibu sana.
Okay.
Mwakilembe. Sasa wanapoonana watu wakubwa kama wale, wanasaini mikataba mikubwa, mikataba ambayo inakwenda kuvunja kabisa uwepo wa magharibi. Ndio changamoto inaanziaga hapo. Mikataba ile inalenga kufuta kabisa mifumo yoyote ile ya kitapeli ya magharibi. Mikataba unaosaini inakuja kuhitimisha ama kufuta kabisa utapeli wa Afrika, wa wapwani wa magharibi, wa manyang'au. Ndio maana manyang'au wanachukia wanapoona Kim Jong Un ameenda Urusi wanachukia, wanapoona Xi Jinping ameenda Urusi wanachukia, wanapoona kina Lukashenko wa Belarus wanachukia, wanapoona mtu yoyote anayejenga ushirikiano na Urusi wanachukia, kwa sababu wale kabisa Urusi anapozidi kujitanua ama kutanuka na kusaini mikataba inakuwa ni hatari zaidi kwa maslahi ya Marekani na Ulaya kwa ujumla. Kwa lazima wachukie na lazima waongeze vikwazo zaidi. Sasa unampangia mtu wa kusafiri, unampangia mtu afike kuongea naye. Kwa bahati mbaya sana Mwakilembe wameshavuka vikwazo wale.
Ndio na mimi nimeshangaa.
Wameshavuka level ya vitisho. Hawaogopi tena vikwazo, hawaogopi tena vitisho, hawaogopi jambo yote ile. Na amesaini mkataba, na mmoja mkataba uliosainiwa ni Urusi kumsaidia Korea Kaskazini katika upande wa kijeshi, kuongeza ulinzi zaidi, na ameahidi kumsaidia kumtengenezea nyambizi za nyuklia.
Okay. Okay.
Ameahidi kumsaidia kumtengenezea drones hizi hatari zaidi. Ameahidi kumsaidia kumtengenezea vifaru zaidi. Wamesaini mikataba ya miaka mingi zaidi, miaka mingine 50. Na pia vile vile Urusi na Korea Kaskazini wamekubaliana kupambana na utapeli wa magharibi, wamekubaliana wao kwa wao. Na Ukraine na Korea Kaskazini amesema kwamba anaunga mkono operation inayoendelea. Amempa kibali, amempa baraka zote Vladimir Putin, endelea Kuwanyoosha hao manyang'au huko Korea, kuna nini huko Ukraine. Kwa Mwakilembe kwa ufupi lazima wachukie. Na wameahidi kuongeza vikwazo kwa Urusi.
Maana nimeona wamenuna kabisa, yani hawataki yani.
Wamenuna hatari. Yuko jamaa mmoja anasema mwenye wivu ajinyonge tafadhali. Wamenuna hatari. Wamenuna na pia sio tu kununa, wanaongeza na vikwazo Mwakilembe.
Mimi ninafikiria kitu kimoja, kuwa kununa kwao kwa sababu silaha kubwa wanayotumia watu wa magharibi ni propaganda. Na yani uongo uongo, utapeli utapeli, wizi. Sasa wale watu wanakuja kuwaumbua kwenye uongo wao, utapeli wao. Maana kumbuka kuna kauli Putin aliwahi kusema kuwa hiyo ndio silaha kubwa magharibi wanayoitumia, na mimi ninatumia ukweli kuwaumbua katika uongo wao. Sasa ikishakuwa hivyo si balaa kabisa. Ndio maana naona wamenuna, hawataki. Yaani mpaka nikawa najiuliza hawa bwana, kwani dunia hii wamekabidhiwa wao? Yaani kama ulivyokuwa unasema, unapangiwa mpaka rafiki wa kuongea naye, unapangiwa kusafiri usafiri wapi, usiende wapi. Yaani dunia ni yao kwani?
Sasa Mwakilembe, tujiulize hapo, dunia ni ya kwao wao au lini au tatizo liko wapi?
Hapo sasa ni shida kubwa.
Wajibu mamlaka kwamba wao ni Mungu hapa duniani, ndio tatizo linaanzia hapo. Wamejibu kwamba wao ndio miungu watu hapa duniani.
Ndio.
Lakini wasingejipa mamlaka hayo ambao wasiokuwa na shida. Wanataka kila mtu amfanye vile wanavyotaka wao. Tufuate mifumo yao, wakikohoa na sisi tukohoe. Wakiwa na shida na tu, yani wale wanataka yani kila mtu afuate vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo inaitwa new nini? New World
Order.
New World Order. Ambayo sasa hiyo New World Order imekuja kufutwa na Urusi. Hakuna cha New World Order tena Mwakilembe.
Nilikuwa namsikiliza na kumtazama ndugu yetu mmoja anaitwa Leo Muhammad. Wakati anafafanua katika mafafanuzi yake, maana yeye yule ni wa Nation of Islam, kijana wa Minister Louis Farrakhan. Akawa anaongea anasema watu wanafikiria shetani ni nani? Shetani ni mtu. Sasa shetani ni mtu, watu wafikirie eti shetani ana pembe moja na kwato. Sasa hapana. Shetani ni mtu kabisa ambaye anavaa suti kabisa vizuri kabisa na nini na hivyo. Ndio hivyo sasa akawa amenukuu pia na maandiko ya Biblia kuwa mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa akawa anaongelea sasa kuwa manake kuna New World Order hiyo ambayo hawa watu wa magharibi hasa wakiongozwa na Marekani wao ndio shetani aliyesimama, alafu kuna Mesia ambaye Mesia yeye sasa ndio kama wakina Vladimir Putin kuja kukataa huo ushetani huo, yani kupigana dhidi ya mashetani, dhidi ya manyang'au ambao wao wamekuwa wakivunja amri za Mungu. Ulikuwa unaniambia hapa kuwa Marekani sasa hivi kuna maana pale kuna kipengele unajaza ni mwanamke au mwanaume, male or female, lakini kuna kipengele kingine kimeongezwa. Sasa unakaa unajiuliza, kwani Biblia ukisoma msahafu anasema Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Sasa huyu mtu wa tatu wa jinsia nyingine ambayo hatuijui ametokana na nini? Ndo haya sasa.
Ni nani huyo mtu wa tatu?
Ndo haya sasa Leo Muhammad akawa anaongea kuhusiana na ushetani wa hawa watu wa magharibi.
Kwa Mwakilembe ndio hivyo, lakini sasa kwa kipindi kirefu wamekuwa wakifanya dunia wanavyotaka wao.
Ndio.
Urusi wamekuja kuwaharibia na wamechukia sana. Na wamesema hawataacha kumsaidia Zelensky, watamsaidia mpaka mwisho. Wako tayari vita vio vya muda mrefu zaidi, hawezi kuacha. Kwa hiyo wamechukia sana ndugu yangu Sabes Mara. Kwa Mwakilembe hao ni machache kuhusu Kim Jong Un, Korea Kaskazini. Kiongozi mwingine huyu ambaye ni mzee wa kutetemesha ambaye ameamua kuwa na misimamo dhidi ya taifa lake, kulinda utu wake na rasilimali zake. Na mwisho wa siku ni kwamba ingekuwa ni tofauti, angekuwa ni kiongozi mwepesi mwepesi, sasa hivi kungekuwa na mashoga wengi sana Korea Kaskazini.
Kweli.
Mimi nikushukuru bwana.
Haya, na mimi nakushukuru pia ndugu yangu.
Haya.
Haya.